Mashabiki wakiwa wanakuja kwa wingi, nategemea ile azma ya kujaza uwanja inaweza ikatimia kama ambavyo natazama, wanaingia kwa wingi kweli kweli, kwa ile azma ya kujaza uwanja inaweza ikatimia kama ambavyo unaona, na wengi wakiwa wamevalia jezi zao. Unajua raha ya kuwa shabiki bana, pia uwe una jezi ya timu yako kama ambavyo unaona ambavyo wanaingia. Asanteni sana kwa nyote ambao mnaendelea kutufuatilia live, nami nikiendelea kuangalia baadhi ya comment zenu pale baadaye nitazisoma ili tuweze kuendelea. Semaji, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tuko live kabisa, unawaambia nini mashabiki wa Simba ambao hawajafika Lupaso mpaka sasa?
Waje, mambo yanazidi kunoga. Leo ni siku ya kuingia hatua ya makundi.
Semaji, jeuri hii unaitoa wapi?
Hii ni Simba Sports kaka.
Uwaga unakimbia wewe.
Tukutane baadaye saa 12.
Kameramani, naomba nishikie plate number za hii gari.
EBL 107. Utafurahi.
Na wakaanga kweli?
Vibaya mno kaka.
Wenzenu jana wamebutua.
Achana na wale. Ethiopia kuna njaa.
Mashabiki wakiwa wanakuja kwa wingi. Nategemea ile azma ya kujaza uwanja inaweza ikatimia kama ambavyo natazama, wanaingia kwa wingi kweli kweli, kwa ile azma ya kujaza uwanja inaweza ikatimia kama ambavyo unaona, na wengi wakiwa wamevalia jezi zao. Unajua raha ya kuwa shabiki bana, pia uwe una jezi ya timu yako kama ambavyo unaona ambavyo wanaingia. Asanteni sana kwa nyote ambao mnaendelea kutufuatilia live, nami nikiendelea kuangalia baadhi ya comment zenu pale baadaye nitazisoma ili tuweze kuendelea. Semaji, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tuko live kabisa, unawaambia nini mashabiki wa Simba ambao hawajafika Lupaso mpaka sasa?
Waje, mambo yanazidi kunoga. Leo ni siku ya kuingia hatua ya makundi.
Semaji, jeuri hii unaitoa wapi?
Hii ni Simba Sports kaka.
Uwaga unakimbia wewe.
Tukutane baadaye saa 12.
Kameramani, naomba nishikie plate number za hii gari.
EBL 107. Utafurahi.
Na wakaanga kweli?
Vibaya mno kaka.
Wenzenu jana wamebutua.
Achana na wale. Ethiopia kuna njaa kaka.